Kijana mwenzangu, natumai uko poa. Basi sawa, karibu sana kwenye kipindi cha ujasiriamali kinachokujia kila Jumanne majira haya hapa kupitia runinga yako ya kijanja kabisa, naizungumzia EATV Together tunawakilisha. Kama bado hujatufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, social media zetu, kwa maana ya kwamba ndugu yangu bwana, unafeli bwana. Cha kufanya basi, hebu fanya kutufollow hapo sasa hivi kupitia Facebook tunapatikana at EastAfricaTV, Instagram at EastAfricaTV, Twitter at EastAfricaTV pamoja na YouTube at EastAfricaTV.
Kwa wale watu wanaofuatilia mitandao ya kijamii kama Instagram, mimi maarufu kama Pikipiki Used TZ Company, usiache nafasi. Facebook naitwa Pikipiki Used TZ, hiyo ni fan page, maana local page imeshajaa tayari. Kwa hiyo fan page yangu naanza na herufi kubwa, P kubwa na I kubwa, unaacha nafasi. Pikipiki Used TZ Company, unaacha nafasi kote. Unanipata hapo kwa namba zangu za simu pia 0714 91 77 77, 0714 91 77 77. Hii namba unaweza kunipigia simu muda wote nikapokea tukaongea biashara, na hii namba pia unaweza ukanicheki WhatsApp kwa mahitaji yako na kuhudumia pia.
Leo katika kipindi chetu cha ujasiriamali tunaangalia ujasiriamali wa biashara ya pikipiki za mtumba. Binafsi mimi nimezoea kuona mtumba tunaokuta kwenye nguo, viatu, lakini sasa kijana mwenzetu mmoja hapa, ndugu yangu katisha, anaitwa Ima, ametisha sana huyu kijana kwa sababu yeye anachokifanya ni kukusanya bodaboda zilizotumika na kuzifanya ziwe mpya na kuziuza tena. Sasa basi, kwenye kipindi hiki cha ujasiriamali huwa tunaanza na kipengele chetu cha biashara yangu, ambapo hapa Ima anatuambia kabla ya kuanza biashara yake aliwahi kujiingiza kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Je, ikawaje na ilikuwaje hadi kuingia kwenye uuzaji wa pikipiki za mtumba kama mwenyewe anavyopenda kuziita? Huyu hapa tumsikilize.
Mambo vipi? Naitwa Emmanuel Ernest maarufu kama Pikipiki Used. Zamani nilikuwa nafanya muziki, nilikuwa natumia jina la Down November. Kwa hiyo nilifahamika sana kwa jina la Down November. Kwa saizi nimeamua kusimama kidogo masuala ya muziki na kujiingiza kwenye ujasiriamali wa kuuza pikipiki za mtumba au pikipiki zilizotumika au pikipiki used. Hii biashara niliamua kuianza baada ya kuwa changamoto za muziki zilikuwa nyingi sana, alafu nikawa nimelisoma game muda mrefu na kuona changamoto za muziki zimekuwa nyingi ambazo siwezi kuzimudu pia kwa wakati ule, nadhani kipato pia. Kwa hiyo nikaamua bwana niingie kwenye ujasiriamali wa kuuza pikipiki za mtumba au pikipiki used ili kujikimu na maisha mengine kwanza, alafu baadaye nitaendelea na mambo ya sanaa. Pikipiki used kwa sababu niliona natakiwa kuwalenga watu wengi. Kuna watu wana kipato ambacho cha chini, hawawezi kwenda kununua pikipiki dukani, wana uhitaji na hawajui pa kuzipata. Kwa hiyo nikaona bwana nifanye mfumo wa kuuza pikipiki za mtumba au zilizotumika lakini zenye hali nzuri pia. Pikipiki iliyotumika ndo maana ya used. Yaani pikipiki ishatumika tayari, imetoka kwenye mikono ya mtu ikaenda kwenye mikono ya mtu, au imetoka kwenye mikono ya mtu ikaja kwenye mikono yangu. Hiyo tayari pikipiki ni used. Au kwa mfano pikipiki used ambayo tayari ishatoka dukani imeingia mtaani, hata kama imetembea siku moja tu tayari hiyo ni used tayari. Kwa hiyo mimi pia ikija kwangu na user kama used, sio kama mpya kutoka dukani. Mimi maisha yangu yamekulia kwenye pikipiki sana. Yaani nilijifunza sana masuala ya pikipiki kwa muda mrefu. Kwa hiyo nikaona pikipiki nazijua sana, najua kila kitu kwenye pikipiki. Kwa hiyo nikaona hii nafasi niitumie vizuri. Kwa hiyo nilitumia mwanzo kwa kununua pikipiki mimi mwenyewe na kwamba vijana wananiletea hesabu kila wakati. Lakini baada ya kuona changamoto zimekuwa nyingi sasa vijana kwenye swala kuniletea hesabu, polisi kila siku, ndio nikaamua bwana niziuze ambazo nilikuwa nazo mwanzo na nikaamua kuanza kununua zingine na kuanza kuuza.
Tuambie sasa Ima, unapataje pikipiki hizo hadi na wewe kufikia kuziuza?
Mimi nazinunua kwa watu. Watu kama vijana wa bodaboda wakishamaliza mikataba yao wanakuwa wanahitaji kuuza, wananiface mimi, wananicheki, wananiuzia. Au pia kuna wengine wananicheki mtandaoni online, wananicheki bwana, mimi na hii nauza, tunakutana, tunafanya biashara, tuna bargain. Ila pia naangalia kabla ya kununua, nikiona hii inanilipa kwenye biashara yangu, au nikiona hii haina makosa mengi sana au mabovu mengi sana kiasi kwamba itanigharimu pesa nyingi sana kwenye service, naichukua pia. Na bargain biashara mwenye mali, tukiafikiana bei mimi nainunua, naifanyia service kidogo, pia naiweka sokoni. Na kama nikinunua ikiwa na hali mbaya sana, basi nahakikisha kwamba inakuwa na hali nzuri ambayo mteja wangu akishafika aone kitu kimenyooka kina hali nzuri pia, ili naye pia akinunua kisiende kumsumbua. Kwa hiyo mimi nahakikisha nishafanya kila kitu, imenyooka kabisa, imekuwa katika hali nzuri, naenda kumuuzia mtu mwingine pia naye akatumie, asiende gereji tena kufanya vitu vingine vingine.
Hii pikipiki nilinunua ilikuwa na haina hali hii sana, ilikuwa bado inataka service. Nishafanya service tayari na kama hivi unavyoona ishatimia, ishakuwa safi, bado kuoshwa tu hapo, lakini pia kwa bahati nzuri pia ishalipiwa tayari hii. Ishalipiwa tayari. Hii pia nimenunua kwa mtu pia na nishaifanyia baadhi ya service za nje zote zimeonekana, ishakuwa safi, nimeshaisha kwenye upande wa nje. Hapa sasa hivi nangoja tu kufunga side mirror zile za juu pale, vioo vile vya juu kufunga side mirror umo. Baada ya side mirror hapo pia naiweka sokoni. Hii pia inaonekana huku, hii pia nimenunua kwa mtu. Nilinunua ilikuwa haina hali hii. Ilikuwa na service kwenye upande wa mashine wa injini pale. Lakini kwa bahati nzuri pia na yenyewe nishamaliza service na fundi wangu anaendelea kufanya service za nje ndogo ndogo zilizobakia kama side mirror, show ya mbele, kushona side cover, kubadilisha tenki na plate number pia kibao kuweka kipya kingine na vitu vingine vidogo vidogo vya kufanya ilete sura mpya. Kwa hiyo hizi ndio baadhi ya service ambazo zimebaki za kumalizia kwenye hiyo ambayo imeonekana hapo. Sasa hapa kama nilivyoonyesha mwanzo, kwa mfano pikipiki hii inayoonekana hapa, hii nimenunua kwa kijana ambaye kamaliza mkataba wake wa bodaboda. Baada ya kumaliza mkataba wa bodaboda akaja hapa, "Brother bwana, mimi nataka kuuza pikipiki yangu ili niongezee nikanunue mpya." Nikasema basi sawa, kwa sababu mimi kwangu zina soko hizi, nikainunua, nikaifanyia baadhi ya service ndogo ndogo ambazo zinaonekana za nje ndogo ndogo, kwa sababu injini sikugusa kabisa kama hii. Kwa hiyo baada ya kumaliza service za nje zote, kwa bahati nzuri pia nikapata mteja wa mkoani na ameshailipia tayari, imeshalipiwa tayari, nishakula hela ya watu. Hii hapa imenunua kwa mtu tu, mfanyakazi tu wa kawaida, mtu alikuwa matumizi yake binafsi. Amenicheki pia, "Bwana, mimi nauza, ina shida zangu za hapa na pale, unajua kimfuatia mtu ni chake." Kwa hiyo tukakaa mezani tukabagi ni biashara, nikainunua, na pia service zake za nje zimeshaisha zote. Kilichobakia hapa ni kufunga side mirror hapo na pia kuitangaza kwenye mtandao wangu wa biashara kumaliza.